Na mtazamaji, shukrani kwa kuendelea kusalia nami kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Na tukisonga mbele ni kwamba wakaazi wa Kojonga katika kaunti ndogo ya Narok Mashariki wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Narok kupeleka gari la kuzima moto eneo hilo kufuatia visa vya mara kwa mara vya moto. Mbunge wa Narok East Jeff Maathai ameihimiza serikali ya kaunti kuzingatia kutengenezwa kwa barabara zinazoelekea eneo hilo ili kurahisisha kupambana kwa mikasa kama hiyo ya moto.
Umekuja siku ya
Tuliposikia vile kuliendelea, tulikuja.
Hiyo wamesimama na mchungaji.
Hiyo moto, kama tungekuwa na barabara, hiyo moto ingezimwa na gari ya moto haraka sana, sababu ingekuwa na Irikiangare ama hapa Kojonga. Kwa hivyo tunaomba tu gavana wetu a make sure ametuletea gari moja ya moto ambayo itakuwa inasimama na Irikiangare ama Kojonga, ama namna gani watu wangu? Ama isimame pale Olenkumei, ama ni aje? Ama isimame pale Ndamat, ama ni aje? Na tukue na barabara mzuri ambayo itaweza kutuletea gari za moto. Kwa hivyo hiyo moto ingefika hapo, ingemaliza hiyo nyumba, ingeweza kusaidia. Sasa angalia hiyo moto ilichoma nyumba na ikachoma maisha ya watoto wawili.
Na mtazamaji, ilikuwa ni furaha kwa makao ya watoto wanaoishi na ulemavu ya Compassionate yaliyopo eneo la Ruai hii leo baada ya kupokea ng'ombe wa maziwa kutoka kwa wahisani. Akizungumza kwenye hafla hiyo, askofu wa kanisa la Grace Chapel Jane Kingori amepongeza Wakenya waliojitolea na kuhakikisha watoto hao wanaoishi na ulemavu wanasaidika, huku wakiomba Kenya kuzidi kuwa na moyo wa kutoa, haswa kwa wale ambao hawajaweza kujiweza kwenye jamii.
We are here to help and to celebrate the Christmas with these disabled children as we are to be happy celebrating tomorrow. I'm also feeling happy that tomorrow when I'm celebrating my Christmas, there are those children who are happy.
It is good to be a steward na kuwa mwaminifu na kile ambacho nimeambia washirika wangu, ili hata duniani tukue mwangaza mzuri, kwa sababu kanisa zilikuwa tinted, zimetintiwa sana. Tunaonekananga kama tunaitisha watu vitu zao, tunasikura na hawawezi wakatuuliza kwa sababu sisi ni wakubwa wao. Lakini nikaona niwe kielelezo kizuri kienye niliwaahidi, ili kanisa ikikuwa kielelezo kizuri, hata nchi yetu tutaweza kuiongoza without corruption na tukue watu waaminifu.
As a founder and a visionary of this place, I believe in sustainability. And one of the things that anyone can do to a children's home is giving them a means of surviving when the donor funds is over. So for us, when we receive, for example, this cow today that is called Goshen. Goshen is a place of abundance. So it means that we will have abundance of milk. It gives also us a foundation to lay the dairy project, because Goshen will give birth to more calves. And I believe it's a Friesian cow, so it's a good breed. So we will have lots of milk. And yes, the dairy project is a plus. And one of
So in whatever capacity of leadership you are, whether you're in government, whether you're in ministry, in whatever level, when people entrust you with something, be faithful with it. And so for these children, we know that they are blessed and they are happy.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatamatishia taarifa za Mbiu ya KTN alasiri ya leo. Ile endelea kusalia kwenye KTN News, maana taarifa zaidi zitakuwa zinakujia mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Jina langu ni Hadia Mwasiwa. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri.